Matokeo hayajaridhisha, Yanga Afrika mnapoteza bao 1-0 uwanja nyumbani. Kama shabiki umeipokeaje?
Imetuma kidogo, unajua kama wananchi wa Yanga Afrika tunajua matokeo nini tulikuwa tumekiplani kwa kipindi hichi, lakini imetumiza, umeona? Lakini mwisho wa siku tunasema wamekuja nyumbani kwetu na sisi tunakwenda kwao, umeona? Tunajipanga kwa hali na mali. Hii iwe chachu kwa sababu sisi kikosi chetu ni kipya sana. Umeona wachezaji waliopo ni wapya, sawa? Kwa hiyo tuna imani watapokuja kwenye mechi inayofuatia tutakuwa tayari na kipimo kinachofuata na kinachoendelea. Kwa hiyo tunakwenda Nigeria. Tunakwenda kufanya mapinduzi, tunakwenda kumaliza mechi Nigeria.
Lakini watu wanasema wapinzani wenu Simba ndo wamegeuza kama uwanja wa Mkapa uwanja wa machinjio. Yanga Afrika kwa nini inawashinda hivi kwa muda mwingi, kwa muda mrefu?
Sisi tunapenda mpira. Yaani sisi wa Tanzania, sisi ni wananchi, sawa? Tunapenda mpira. Hao wenzetu wana makano makano ni mengi sana. Kwa hiyo tunasema tu sisi kipindi hichi ni kipindi cha mpira, ndio tunakwenda kubadilisha mpira, tunarudisha kwenye hali yake. Umeona? Kwa hiyo tunawaambia wameshinda nyumbani kwetu Nigeria, ila sisi tunakwenda kushinda kwao. Yaani Watanzania tunakwenda kushinda Nigeria.
Mwisho wa siku sasa timu yako unaionaje? Kwa sababu inaonekana kama mchezo wa Zanaco ilicheza vizuri, lakini mchezo huu kama design kama haikuwa na mwamko fulani. Unafikiri kukosekana kwa mashabiki kumechangia chochote kwenye matokeo ya leo?
Mimi niseme tu ujue mpira wa mchezo wa miguu una matokeo matatu. Ujue binadamu tunashindwa kuelewa. Huu ni mpira. Wamekuja nyumbani kwetu, wameshinda, na sisi angalia timu yetu ilivyo sasa hivi. Wageni wengi sana kuna kikosi chetu. Kwa hiyo na imani tunakwenda kufanya mapinduzi ya mpira tukiwa Nigeria, kwa sababu tutakuwa tuna muda mzuri wa kujipima na kufanya maandalizi. Kwa hiyo tunakwenda kufanya mapinduzi tukiwa kule kule kwao kama waliofanya kwetu sisi. Sisi tunakwenda kumaliza mchezo. Wao wametushinda goli moja, ila sisi tunakwenda kumaliza mchezo tukiwa Nigeria.
Waambie mashabiki wa Yanga ambao pengine wanasikitika kutokana na hichi ambacho kimetokea leo katika uwanja wa Mkapa.
Niwaombe tu ndugu zangu mashabiki wa Yanga Afrika. Sisi mashabiki wa Yanga tuna moyo mkubwa sana. Unajua tunakubali matokeo ya nyumbani na ugenini. Tunajua matokeo ni matatu ya mpira: kushinda, kufungwa na kudraw. Leo hii tumefungwa tukiwa nyumbani. Hebu tusubiri mechi ya pili, tunaenda kufanya nini tukiwa Nigeria? Tunaenda kufanya mapinduzi makubwa sana. Kwa hiyo tuwape muda wachezaji wetu wakubwa sana. Kwa hiyo tunakwenda kufanya makubwa tukiwa Nigeria. Kwa hiyo niombe mashabiki wa Yanga Afrika tujipange, tushangilie timu yetu, tuwapongeze wachezaji wetu, wametumia nguvu kubwa na tunakwenda kufanya mazuri sana tukiwa Nigeria. Alhamdulillah.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.